Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa mkuu wa mkoa yuko hapa, ningependa pia kwa kifupi sana kuelezea mipango yetu ya mwaka huu kwa mkoa wa Kagera kuhusiana na TEHAMA. Tigo kama wadau muhimu tutatoa huduma za mawasiliano ya internet bure kabisa kwa zaidi ya shule za sekondari 5 mkoa wa Kagera, lakini pia tuko katika mchakato wa kuboresha mtandao wetu. Saiti zote za Tigo ambazo zilikuwa ni 2G au 3G tunaenda kuziboresha na zitakuwa ni 4G plus, ambacho ni kitu muhimu sana katika kufanikisha zoezi hili la kusajili watoto, kwa sababu internet inatumika kutuma mawasiliano kutoka eneo husika na kwenda kwenye mfumo wa RITA. Lakini pia kuna sehemu nyingi sana ambapo mawasiliano yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo mwaka huu Tigo tuna mpango wa kufika kata zaidi ya 32 ambazo zilikuwa hazina mawasiliano kabisa, na kufikia mwezi Disemba tutakuwa tumeweza kuzifikia kata hizo. Kwa heshima na taazima, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Tigo ameniomba nishukuru kwa sisi kupewa nafasi kushiriki katika program za maendeleo kama hizi ambazo zinawagusa wananchi, na tunatoa tena msisitizo kwamba pale ambapo Tigo inaweza ikasaidia, basi tunaomba tuletewe maombi hayo na hatutasita kusaidiana na wananchi.
Tangu kuanza maandalizi ya mpango huu, tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sekretarieti ya Mkoa na viongozi wote wa halmashauri. Tunashukuru sana kwa ushirikiano, juhudi zenu na naamini mtaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango huu ili kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa kwa wakati. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wa maendeleo ambao wamekubali kuendelea kushirikiana nasi katika utekelezaji wa mpango huu. Wadau hao ni Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Watoto UNICEF, serikali ya Canada kupitia idara ya mambo ya nje, biashara na maendeleo na kampuni ya simu za mkononi Tigo. Tunathamini mchango wenu katika kuwezesha utekelezaji wa mpango huu. Aidha, tunapenda kuishukuru wizara na taasisi ambazo tumefanya nazo kazi bega kwa bega ili kufanikisha maandalizi ya utekelezaji wa mpango huu hapa mkoani Kagera.
23, huu sasa wa 24, bado mikoa miwili Kigoma pamoja na Dar es Salaam. Manake tunaendelea na kazi hii. Na katika mkoa huu jumla ya watoto 418,246 wanatakiwa kusajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa. Kwa mwisho kuna faida zake, kwani mtajifunza na kurekebisha makosa yaliyofanyika katika mikoa mingine. Naamini inawezekana kabisa kusajili kwa kiwango cha juu na mikoa iliyotangulia ije kujifunza hapa Kagera. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, kubwa zaidi na wana Kagera, nitoe rai kwenu viongozi wetu, wakurugenzi wetu, madiwani wetu, wenye viti wetu wa mitaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, kuhakikisha kwamba kazi hii inapoendelea sasa kwenye wilaya zenu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa zinawafikia wananchi. Ni bora na itakuwa nzuri na itapendeza kama matangazo yatatolewa kwa wakati, wananchi watatangaziwa, watajitokeza. Ndugu zangu, mwananchi akikosa taarifa hii alafu huduma hii ikawa hawa wadau wetu watakuwa wameondoka katika mkoa wenu tukaelekea mkoa mwingine, mwananchi atajisikia vibaya. Kwa nitoe rai, japo tutaacha watendaji wetu wataendelea na kazi, lakini wakati hili likifanyika na wadau wetu wa RITA wako katika mkoa wenu, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, natamani sana matangazo yawafikie wananchi na ajenda namba 1 iwe ni hii, ili wazazi wetu, ndugu zetu wenye watoto hao waweze kusajiliwa.
Naitwa Brenda Joshua Kileo, ni meneja wa utambuzi na usajili kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Katika zoezi hili RITA wanasajili tukio. RITA wanasajili tukio. Kwa hiyo mtoto yote aliyezaliwa kwenye ardhi ya Tanzania ana uwezo wa kusajiliwa bila shida yoyote. Na NIDA imefanya usajili na utambuzi wa watu ambao wanaishi mkoa wa Kagera.
Na kuna namba zaidi ya 600,000 zimeshazalishwa na zimechapishwa na kupelekwa kwenye kata ambazo watu wanaishi. Kwa hiyo naasa watu wa Kagera waende kwenye ofisi za kata wakaangalie namba zao za utambulisho, kwa sababu namba hizo zitawasaidia sana katika usajili wa watoto wao wa chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia kwa wale wazazi ambao hawana namba ya utambulisho wa NIDA, kuna fomu maalum imeandaliwa kwa ushirikiano wa uhamiaji ili kuhakikisha hakuna mtoto ambaye hatapata usajili wa cheti cha kuzaliwa kwa watoto ambao wana umri wa chini ya miaka 5.